Nawashukuru, waendelee kuniamini na kunipokea. Asante sana, mimi nipo kwa ajili yao. Kiukweli nipo kwa ajili yenu. Yaani jamani, bila ninyi hakuna McRicJoh. Naomba muendelee kuniamini na muendelee kunipa order, tutafanya kwa uzuri, tunajifunza kila siku. Lengo kutengeneza historia ya mtu isiyobadilika. Unajua tukio la harusi au send off ni tukio moja la muhimu sana. Yaani ni katika zile sikukuu tatu kwenye maisha ya mwanadamu, kwa maana ya kuzaliwa, kuoa na kuolewa na kufa. Kwa hiyo ukishafika kwenye kitengo cha kuoa au kuolewa ni kitu kimoja nyeti sana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natengeneza historia ambayo unagundua kwamba MC alinitendea haki.
Wow.
Yaani kwamba kwenye sherehe yangu sikujuta. Kwa hiyo nawashukuru, waendelee kuniamini, waendelee kunipa oda, nipo kwa ajili yao, nawategemea sana, hivyo yani.
Sawa sawa. Na nataka kuna swali hapa na nani kwa ufupi tu niambie.
Yeah.
Asilimia ya ma MC waliokuwa nyuma walikuwa ni usipokuwa comedian huwezi kuwa MC. So wewe hii kwako umeitengeneza vipi mpaka hadi imefikia level mpaka watu wakakuamini? Kwa sababu lazima mtu ajue, kwa sababu MC lazima achekeshe. Usipochekesha hapo wewe sio MC.
Yeah, unajua saizi kiukweli, kiuhalisia industry imechange.
Hii kwako?
Ndio maana unaona kuna stand up comedy nyingi sana. Industry ya uneni na ushereheshaji imebadilika. Sio kila sherehe watu wanataka wacheke like yani kama comedian, no, ila wanafurahi. Yani sherehe ukimkuta McRicJoh utafurahi, utaenjoy, utacheka. Lakini saizi industry imehamia kwenye content. Ndio maana kuna utofauti kati ya msema chochote na master of ceremony. Kwa maana ya MC. Sasa MC ni mtu ambaye lazima uchague lugha. Sio kila lugha, sio kila maneno itamfaa kila audience au kila sherehe.
Ndio atamke.
Hauwezi ukawa na kuongea maneno, unajua kuna nakumbuka.